Chambilecho wahenga na waenguzi hawakulonga waliposema ya kwamba haba na haba hujaza kibaba. Na leo nimeweza kukuandalia taarifa, na hii taarifa nataka imfikie rais wetu, rais aweze kusikia kilio cha wananchi ya kwamba wananchi wanapitia shida mingi zaidi, kwa mfano ajira, na watu wako na vipaji tofauti tofauti, watu wako na profession tofauti tofauti, na leo tunataka rais wewe mwenyewe uweze kusikia maoni ya hawa wananchi, tuweze kupata kwamba wamesomea nini. Wengine ni veterinaries, wengine ni accountants, lakini bado hakuna kazi. Ujambo dada?
Nzuri sana.
Kazi yako ya veterinary umefanya kwa miezi ngapi?
Ah, sijasomea hiyo kazi.
Wewe umesomea kazi gani mami?
Ya beauty.
Beauty.
Mm.
Beauty, hebu tuelezee kidogo kuhusu beauty.
Ah, siwezi elezea sasa juu nilisomea kitambo, sasa imesahaulika.
So kwa nini umesahau?
Juu niliingia kazi ingine.
Sasa unafanya kazi gani?
Nafanya kazi ya ubroker.
Yeah?
Ya ubroker, kuuza tu mashamba.
Oh, kuuza mashamba. Okay. Hii kazi umeifanya kwa muda gani?
Ah, nimefanya kwa muda wa miaka 4 hapo.
Na inakupelekaje?
Iko sawa kabisa.
Unapitia challenge gani kama broker wa mashamba?
Ah, challenge zenye tunapitia ni kama kufanyiwa transfer za title hivyo.
Kwa mfano kama nataka shamba pale, mashamba kwanza yako wapi siku hizi?
Aha, side za Juja Farm.
Juja.
Mm.
Okay, sasa kama nataka shamba, shamba yenye ni cheapest ni pesa ngapi?
Ya kutoka 900 to 2 million hapo.
Hiyo ni 900,000 to 1 million. Okay. Na sasa naweza peana pole pole ama lazima nilipe cash?
Utaweza peana pole pole. Ukimaliza sasa ndio utafanyiwa transfer ya title.
Okay. Sasa kama nataka kuanza nilipe pesa ngapi nikianza hii kazi?
Aha, utalipa nusu. Hizo zingine ulipe.
Kama kwa mfano elfu 400, 450,000.
Yeah.
450, so ni 900 kwa mfano, so nilipe 450,000.
Hizo zingine umalizie baadaye.
Sasa nitajuaje hawa ni broker wenye ni waongo?
Ah, utajua tu.
Nipe siri, nipe siri. Maanake kuna taarifa ambayo tumezipata kwamba kuna mabroka ambao wanakuja wanakuambia shamba iko hapa, iko na title deed, iko na kila kitu, kisha baadaye ukilipa shamba inakujiwa na watu wengi. So wewe unaweza tusaidia kivipi tupate kujua mabroka waongo, ama tutajuaje wewe ni wa ukweli?
Aha, ukikuja kwangu kama nikuuzie shamba, the first thing utaniitisha title, uangalie kama hiyo title ni original. Yeah. Ndio sasa uweze kununua hiyo shamba.
Unafanya aje ujue hii title deed ni original?
Aha, the first thing utaangalia signature ya registrar mwenye amesign. Then title inakuanga ukifanya hivi, ukichukua juu iko na watermark. Hiyo utajua ni title original. Kama haina watermark, hiyo si title original.
Okay.
Eh, eh.
Okay. Okay. So ungeambiaje maybe kuna mwenye anatazama hii video na huenda anataka shamba, utamwambia aanze vipi?
Ah,
Ama akupate aje ili aweze kupata shamba?
Aha, nitaweza tu mpatia namba yangu, ataweza nipigia.
Wape namba.
0728 350 339. Yeah.
Inaenda jina gani?
Joyce Wahome.
Unafanya na agency gani ya shamba?
Ah, sina nini. Sisi ni wabroker.
Wewe ni wewe tu. Okay. Is the business profitable?
Yeah.
Okay. Nashukuru sana. Na sasa hii kazi ambayo umesomea utaifanya aje?
Ah, kwa sijaiweka. Sasa nilikuja kwa side ya mashamba, sasa hiyo ndio huwa na deal nayo.
Okay.
Yeah.
Sasa huenda serikali inataka mabroka wenye wanabroki shamba za serikali. Ungependa kuapply kazi?
Ah, sita apply, nitaweka hiyo ya beauty.
Utaka ya
Eh, hiyo ndio nitaweka. Kuja aseme hawataki mabroker.
Wanataka mabroka wa kubroki shamba za serikali, yaani wawachukue muende mfanyie serikali kazi. Sasa uombi kazi kwa serikali?
Naweza.
Eh.
Eh.
Sasa unaweza omba kazi gani?
Mm.
Hiyo tu ya nini? Hiyo ya Ya mashamba.
Ya mashamba? Haya, asante, nimeshukuru. Na kama unataka shamba, ulisema jina ni?
Joyce Wahome.
Wahome.
Joyce.
Joyce Wahome, unaweza jiconnect, utachukua namba pale and then pata shamba yako pale Juja, si ndio?
Yeah.
Kana pale Juja. Thank you so much guys. Na pia tukiendelea ku